Karibu ndani ya Media Bukavu TV, mashabiki zangu mahali popote muko. Habari zetu za saa 5 na dakika 30 kama unavyotusikiliza kupitia Media Bukavu TV. Na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika habari zetu za mchana, endelea kujiunga na sisi, usitoke mara kwa moja, endelea kusubscribe na weka comment na like. Na kila mahali popote muko, na wasalimu zaidi mashabiki zangu. Nawatakia mchana mwema bora zaidi. Nawatakia kazi njema kila mahali popote huko, yule mwenye kazini na mwenye hajapata nafasi ya kwenda kazini, nao nyinyi wote nawatakia mchana mwema. Na kama mara wewe unakuwa na sisi ndani na mara kwa ndani ya Media Bukavu TV, endelea kusubscribe, endelea kupartage kila sehemu popote upo kwa mandugu na marafiki, ili Media Bukavu TV endelee kufikia watu wengi zaidi. Na tusisahau mwenyewe kuweka comment hapo chini tuelewe tayari mashabiki zetu mnatokea sehemu gani. Nasalimia ndugu zangu kutokea ndani ya Lubumbashi, Kinshasa, Malawi, kutokea ndani ya Equateur na ndani ya uko Manyema. Sehemu ya Kindu mko vipi? Ndani ya Walikale. Na wasalimu tena watu wangu kutokea Nord Kivu kwa ujumla. Sud Kivu muko vipi? Kila mahali popote muko. Nasalimia wanajeshi wote katika ujumla ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, naweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na wasalimu nyinyi wote, nawatakia bon travail. Na viongozi wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo naye namtakia maisha bora zaidi. Mwenyezi Mungu awe pamoja naye ndani ya nchi. Kila mahali popote mko mashabiki zangu na wasalimu zaidi kama unavyonisikiliza kupitia Media Bukavu TV katika muda wetu wa saa 5 na dakika 30. Mara moja nakuja kuwapeleka katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndakuja kuwapeleka mara moja ndani ya Kinshasa. Ndakuja kuwapasha habari zingine kutokea ndani ya Nord Kivu. Nakuja kuwapea habari zingine kutokea ndani ya Manyema. Na uko mara moja ndani ya uko Nakuru. Ndakuja kuwapeleka mara moja katika nchi ya Kenya, ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, uko ndani Irani. Na mara moja Iraq na Israeli na Burkina Faso na ndani ya Jamhuri ya South Africa. Lakini katika habari zetu mara moja tunakuja kufungua kurasa zetu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndakuja kuwapeleka mara moja katika eneo ya uko Masisi. Hatua mapigano yameendelea kusonga zaidi na kuingia katika vijiji ilivyofuatana leo tarehe 28 mwezi wa 9, mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Katika eneo ya Buhambu ndani ya kijiji cha Kihuma. Mashambulizi la jeshi wasiojulikana waliingia katika vijiji hivyo katika ndani ya eneo tofauti kuchukua mamashini na hela mara moja katika sehemu ya Kihuma na ndani ya ulayani uko Buhambu. Lakini wanajeshi wakiwa katika eneo hili, kumbuka jeshi la M23 katika ulayani Masisi ni hao wanaendelea kumiliki huyo, lakini bado walikuja kuingiliwa na waasi wasiojulikana na kunyanyasa watu katika vijiji hivyo na kuchukua mali zao. Na mara moja katika habari zangu ndakuja kuwapeleka ndani ya mji wa Kavumu mara moja. Kabla niwapeleke Kavumu mara moja tunakimbilia ndani ya Kinshasa. Kumbuka Kinshasa jana tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Waandamanaji pamoja na viongozi vya serikali katika eneo tofauti ndani ya barabara Makasine, ndani ya barabara ya Makasine ndani ya Kinshasa. Kwa sasa waandamanaji hawa mliona katika skrini mara ya kwanza hapo. Kumbuka hawa waandamanaji mnaona hapa kwenye skrini, hao wanaandamania kwa sababu wakimbizi wa Amerika wako katika nchini Kongo, na hatua hawataki wakimbizi hao kuingia katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini Amerika, kumbuka, iko na mkataba ama wako na contract na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kuleta wakimbizi ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini waandamanaji hawa ni wanasema hawataki wakimbizi hawa, lakini kumbukeni wakimbizi wako nchini Amerika kwa sasa wakiona vitu hivi vinaendelea kupitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hatua wakikataa wakimbizi wa Amerika kuikaa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanafikiria kuweka maisha wakimbizi kuwa nchini Amerika hatarini zaidi. Na kwa sasa tumeona katika Twitter wakimbizi kutokea ndani ya nchini Amerika, Wakongomani wanalaumu Wakongomani wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kwenye maandamano haya, kwa sababu hao maisha yao nao itakuwa hatarini. Hatua waandamanaji wa USA Amerika nao wataandamana kuondoa wakimbizi wote wa Wakongomani ndani ya nchi ya Amerika. Kutenda vipi? Tayari haya itakuwa imeleta vita upande wa Kongo na upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Amerika. Na katika habari hizi, ukiwa unanifuatilia mara kwa mara ndani ya media Bukavu TV, utaenda kujua mengi zaidi. Kumbuka waandamanaji walikuwa 300 na kitu, polisi iliwaondoa mara moja katika mfutuko huu. Ulionekana tayari mambo inaendelea kubadilika katika barabara hii ya Magasine. Na katika taarifa lingine nitakuja kuwapeleka mara moja ndani ya Kinshasa. Hatua General Media amekuwa katika media alikuwa ako katika jela ya hapo Ndola. Kwa sasa maisha yake imeendelea kuwa baya zaidi na magonjwa tofauti. Kumbuka majenerali wawili waliokufa ndani ya jela ya Ndola bila kushughulikiwa na serikali, bila kupewa matibabu. Katika kama jenerali huyu General Media Mutupeke. Kwa sasa mumeona kwenye skrini General Mutupeke ameendelea kuwa mbaya zaidi katika jela ya Ndola, na mara moja Umoja wa Mataifa katika inaendelea kuomba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kujali watu kama hawa. Kumbuka hawa ni viongozi. Kumbuka ndani ya jela hili walipoteza viongozi wawili, anaitwa Sikatenda Shabani na Sengo Lumuna. Sengo Lumuna naye alikufa katika jela hili kwa sababu serikali ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo haikuwajali. Kwa sasa walikuja kwa hatua kupoteza maisha yao, na kabla wazikwe walichukua muda mrefu ndani mara moja ndani ya mochari, na hii ilionekana kabisa sio nzuri kwa upande la serikali ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo. Na hili ilionekana, kumbuka hawa watu wanao kama huyu generale mwenyewe ameendelea kuwa mgonjwa zaidi ndani ya eneo ya ndani ya jela ya Ndola, anaitwa Medi, General Medi Mutupeke, ni mkaaji kutokea eneo ya Uvira uko ulayani Fizi. Na hao wengine walikufa Sikatenda Shabani na Sengo Lumuna, nao ni watu wa Sud Kivu. Kwa sasa watu wengi ama raia population wanaanza kuona kama hii ni ukabila mara moja. Wanaanza kuchukia watu wa Sud Kivu, na kwa sasa wakifungwa inabidi wauawe mara moja. Na tayari hili linaonekana katika upande la jeshi la watu wakuwa katika upande wa Sud Kivu, inaonekana kama tayari inaanza kuwa muumo, inaanza kuwa uma zaidi, kuonesha kama hakuna umoja ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mara moja nitakuja kuwapeleka Mwenga kwa sasa tena, mashambulizi haya yamesonga zaidi katika eneo tofauti, na kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wamefunga barabara yote yenyewe, inaonekana kuna hewa mbaya zaidi. Wanabiashara wote walikuwa wakielekea kazini, wote wamerudishwa kwa sasa, na kwa sasa hizi barabara zimewekwa kamba, mara moja zimewekwa kamba kwa sababu ya kuendelea kujua gari zinazopita na kuendelea kuzifanya msako moja kwa moja. Na kuja kuwapeleka ndani ya eneo ya Point Zero. Kwa sasa hali ya mashambulizi yametulia kidogo, na katika eneo ya Mikenge na ndio eneo ya Kakenge na katika sehemu ya Kalingi kumeonekana hali ya mapigano yametulia kidogo, lakini katika msukosuko raia population katika eneo hizi bado hawajarejea katika vijiji ifuatazo, na wangali katika sehemu kuna usalama katika vijiji ifuatazo ndani ya wilayani Fizi. Na katika habari zetu mara moja tutakuja kuwapeleka sehemu ya uko Ituri. Mara moja Ituri kwa sasa siku mbili mapigano haya yametulia katika eneo ya Ituri, lakini leo mchana wa leo tena kumeonekana katika hewa sio nzuri katika ndani ya sehemu ya Kapanga, kijiji kinaitwa Kapangara. Tayari kumeonekana wanajeshi 13 wa ADF wameonekana kuingia katika vijiji hivyo na kuendelea kushambulia watu katika eneo hizi. Kumbuka wanajeshi hao wanaenda mahali kwenye serikali hawapo. Na mara moja katika kumbuka operation ya MONUSCO pamoja na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kuingia katika vijiji hivi na kufanya msako. Kwa sasa eneo hili kulikuwa tayari wanajeshi hawa serikali hawakuwa katika sehemu hile. Mara moja nitakuja kuwapeleka kuwapasha habari nyingine kutokea ndani ya uko Kavumu.
Kumbuka tangu tarehe 26 mashambulizi alikuwa katika uwanja wa ndege wa Kavumu, lakini mara moja alionyesha habari ziko tayari, hakuna mwanajeshi anayojitokelea kusema hao ndio aliripua huko. Katika upande wa serikali hakuna, na upande la jeshi la wazalendo hamna. Na haya imeonekana tayari kama wanajeshi wa M23 wamesema hao ni wakombozi wa nchi ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo. Ni kwa nini wanaendelea kuharifu katika mawanja wa ndege katika sehemu zingine na kufanya mambo ya uporaji? Na tayari kama haya mambo wanasema hao ni watetezi katika muno. Lakini mara moja kumbuka, tukiwapeleka ndani ya eneo ya Masisi huko ulayani tofauti zingine ndani ya Goma mara moja serikali wanajeshi wa M23 wanaendelea kufanya usafi katika macentreville ama katika eneo popote, na hii linaonyesha kabisa wanajeshi M23 kuendelea kufanya usafi kila mahali kuonesha kama eneo wanazingatia kuendelea kuwa usafi zaidi, na watu wa raia population wote, ikiwa siku ya Saturday samedi, wote wametoka wameenda Salongo, na wote mwenye ajenda Salongo kenye kitampata yeye mwenye atajuta. Na kama unaweza kunisikiliza kupitia media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi, utaendelea kujua mengi zaidi mara kwa moja. Na kama unavyonisikiliza mara moja, nitakuja kuwapeleka sehemu ya Shabunda mara moja katika habari zetu. Shabunda tena mambo inaendelea kuonekana tena, wanajeshi wa wazalendo na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kusipoelewana katika vijiji ifuatazo. Na mara moja serikali inaendelea kuweka nguvu zaidi kwa kuwatafuta wale wanajeshi wanajiweka kuwa majambazi na wanajiita majina ya wazalendo, na hao kwa sasa wanaendelea kuwafanyia msako ama operasio katika eneo tofauti. Rutshuru, katika eneo inaitwa Osso Banyungu ndani ulayani Rutshuru kumeonekana tena mashambulizi katika Osso Banyungu. Hatua mara moja mapigano haya waasi wanaendelea kuzingatia pamoja na jeshi la wazalendo katika kijiji cha Osso Banyungu. Kwa sasa mashambulizi yameonekana zaidi, yamekuwa mvuto katika mchana wa leo, na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi mara moja, utaendelea kujua mengi zaidi. Na mara moja kumbuka, ukiwa pamoja na mimi katika habari zetu kutokea ndani ya nchini huko South Africa. Mara moja ndani ya South Africa, mara moja wakahaji kutokea nchini Nigeria wanaendelea kuteseka kupigwa mawe na kabisa katika eneo ya South Africa, wananchi kutokea Somali, Sudani na kutokea mara moja huko ndani huko mara moja Ethiopia, ndani ya Zimbabwe mara moja raia population, kwa nini wanateseka ndani? Kwa nini wa South Africa wanaendelea kuwasumbua na kuwapiga mno zaidi? Ukiongea kama wewe ni mtu kutokea Nigeria, wewe ni mtu kutokea Zimbabwe, wewe ni mtu kutokea Somali, wewe ni mtu kutokea mara moja ndani ya nchi ya uko Ethiopia, wanaendelea kupigwa vibaya mno. Kwa sababu gani? South Africa kwa sasa wanaendelea kuleta ubaguzi. Kumbuka tayari hao wote ni wa South, wote ni wa Afrikani. Kwa nini watu wa South Africa wanaendelea kulime? Kwa nini watu wa South Africa hawataki uhusiano pamoja na Waafrika wengine? Mara moja katika nchi la uko Irani. Kumbuka Irani sasa, kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Irani inaomba serikali ya Amerika kwa kuongea pamoja, lakini Amerika kwa sasa haijawapea nafasi wa mazungumzo. Mara moja ndani ya nchini huko Irani tena Iraki, mashambulizi kulilia bombe tatu katika mji wa Iraki mara moja, bado hatujajua taarifa hili linaenda wapi, lakini kumbuka katika eneo popote ndani.